Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni bado ni mengi sana hapa kwa hii taarifa ambayo ameleta Mange Kimambi kwamba bwana Dundas ambaye ni mume wa dadake na NANDY amempa mimba mrembo mtoto mbichi kabisa ambaye hata kwenye umri wa miaka 20 na kitu hivi bado hajafika. Manake uko kwenye 20 pale 21 22 mwisho. Unaona bwana. Alafu huyo binti bwana baada ya kupata mimba so akawa anamuomba Dundas, yule mwanaume ambaye ni mume wa dadake NANDY kwamba bwana hii mimba tuitoe, lakini Dundas inaonekana chenga zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nimetoka kukuletea hizo chatting ambazo Mange Kimambi ameweza kuzivujisha ambazo zinamuonesha Dundas akiwa anaruka kweli kweli, hataki kutoa laki tu, akampa huyu binti akaenda kutoa hiyo mimba. Dundas anaona kwamba, anasema kwamba kwenye zile chatting nimetoka kuwaletea ni ndefu sana, kwa hiyo nikisema ni wasomee hatutasoma hizi comment za watu ambao wameweza kudondosha. Lakini Dundas anaonekana hataki kutoa laki, so akamtuma mtu ampelekee dawa yule binti. Lakini yule binti alipoletewa zile dawa hazikuwa hata kwenye packet. Hazikuwa hata kwenye package yake, manake akaletewa dawa ambazo zimeshafunguliwa ziko ni vidonge viwili. So akawa amemwambia what is this? Yule mrembo anamuuliza Dundas, what is this? Seriously? Unaletea dawa ambazo haziko hata kwenye packet kweli? Unashindwa kunipa laki tu mimi nikatoe mimba kweli? So Dundas lakini akaonekana hataki kutoa hiyo laki ampatie huyo mrembo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanadai wenda Dundas aliona haka kabinti kanataka kunipiga, au Dundas labda alikuwa hana hiyo pesa. Mange Kimambi anasema kwamba wanawake jitambueni, mnapokuwa mna date na wanaume basi angalieni wanaume wa kudate naye. Una date na mwanaume ambaye hata kukupa laki ameshindwa. Huyu akaja akasema Mange, nina mashaka hizi story wanapika ili kukupiga pesa my dear, kwa jinsi hizo chats zilivyokaa. Kwa sababu kwamba acha ujinga Mange Kimambi, wewe unaona laki ni ndogo kumpa mtu akaharibu. Mwingine akaja akasema kwa hiyo kaona na yeye atutumie video yake ili tumjue alitembea na shemeji yake NANDY. Du, kwa sababu huyu mrembo bwana baada ya kuona yule jamaa amemchenga chenga sana, so akamwambia kwamba sitakutafuta tena, lakini utajuta kwa kitu ambacho unaenda kukifanya, na expose hizi chatting. Unaona bwana. Lakini yule mwanaume akasema una expose tena, alafu akakausha mazima, so hakuweza tena kurudi. So yule mdada baada ya kuona hivyo ikabidi tu amtumie Mange Kimambi story zote. Kwa sasa kwamba wadada wa siku hizi nao akili zao bwana, ukishatembea naye sirini na haya mengine unamalizana naye huko huko. Sasa ndo amepata faida gani kwa kufanya hivi? Huyu akaja akasema kwamba kuna kila sababu ya Dundas kuikosa harusi ya NANDY kwa hiso, na kitakuwa ni kitu alipania. Mwingine akaja akasema yani akatuma kama huyu mwingine akaja akasema labda alijua jamaa ana mbumba, kwamba labda alijua jamaa ana mbumba, kumbe analelewa na dadake NANDY. Okay, kwamba huyu binti alijua jamaa ana mbumba, yani ana pesa, lakini kumbe analelewa na dadake NANDY. Kwa sababu kwamba mimi ni mtata sana kwa mume wangu na anajutaga, sijawahi kumfuma hata kwa chati tu, ila nikihisi tu hata kama wanajuana tu yeye na huyo mtu, anasema hawalali siku hiyo, hawalali siku hiyo, lakini kwa kusoma hizo chati hapana. Mwingine akaja akasema kwa kusoma hizo chati tu mtazinguana sana na mume wangu. Anasema kwamba ila wala haitatoka moyoni, maana nimekaa uziumizi. Huyu hapa jui kusoma alafu ana comment mara nyingi nyingi sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo akaamua kumexpose kwa Mange Kimambi. Haya, atakuwa ameshapata kalaki kake sasa alikokuwa na taka akakupata hizo dawa za kutoa mimba. Nenda katoe sasa, maana umeshapewa laki na Mange. Kwa sababu kwamba sio laki shida, huyo anapiga kizinga cha laki. Anasema anaweza tumiwa alafu aende klabu, asiende hata kutoa hiyo mimba, huenda hata hana.
Kwa sababu kwamba hakana mimba ako, yani visichana vya siku hizi vyana ni tabu kweli kweli. Anasema day 1 mama yake anaumwa, day 2 mdogo wake kafukuzwa ada, day 3 ana mimba ka. Anasema na yeye akome kuokota okota. Mwingine akaja akasema wanaume bwana hata waeleweki wanataka nini yani. Ana mke ana shepu nzuri, ana wowowo, ila kaenda tia mimba kimbaumbau kama Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba hilo zigo nalosema DADA NANDY analo lipo wapi? Huyu mwingine akaja akasema kweli hii ni aibu, binti mdogo hivi anadandia dandia wanaume za watu na kubeba mimba, tena yeye ndo king'ang'anizi. Hajui mume huenda alichepuka mke alipokuwa mjamzito. Binafsi sivunji ndoa kisa kinyago kimoja tu. Hivi anasema kwamba endelea na ndoa yako dada NANDY, kwamba endelea na ndoa yako dada NANDY, vinyago vya hivi wapo kwa kila mwanaume, so sija kamwacha mume wako kwa ajili ya kinyago kimoja. Kwa sababu kwamba mwanaume ndio katongoza ujue. He should be the first to blame. Kwa sababu kwamba mwingine akaja akasema kwamba nadhani hii itakuwa ndiyo standard kwa sisi wanaume wote sasa. Mchepuko akijidatisha mimba anapewa vidonge, ana kwamba mchepuko akijidakisha mimba anapewa vidonge akapambane navyo. Kwa sababu kwamba usishangae jamaa akaacha vya ndani akaenda kula vya uchochoroni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba aliacha minyamanyama mingi akaenda kula kimbaumbao. Kwa sababu kwamba yani ametembea na mume wa mtu na anajua kuwa mume wa mtu na anajua kuwa ni mume wa mtu. Eti sasa hivi kakupa mimba ndo nakuja kumexpose. Do, najiona mjanja. Au mwingine akaja akasema kwamba mtaka wanaume za watu ndo wewe, kwamba mtaka wanaume za watu ndo hiki kinamkuta. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha kuwafundisha wenzio ukahaba, laki sio kila mtu anayo. Hata asiyekuwa na laki anastahili kupendwa na kuwa na mwanamke pia, kwa sababu Mange Kimambi amesema wanawake kuweni na akili, mnadate na wanaume ambao hata kukupa laki kwake ni shida.